Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na kifo cha AKA, rapa kutoka South Africa, ambapo mpaka sasa hivi kiukweli ni msiba mzito Afrika, ni msiba mzito South Africa. Watu wengi sana wanaozungumzia, hasa sasa hivi kinacho trend ni rafiki wa karibu wa AKA kuhusika au kuhusishwa na mauaji au kuchora mchongo mpaka AKA akawa amepigwa lile shaba, unajua zile. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana yanayoendelea huko, lakini tunafahamu AKA alitoa wimbo na Diamond Platnumz, Make Me Sing, wimbo ambao kiukweli ulikuwa ni mkubwa Afrika, ulikuwa ni mkubwa duniani, COLLABO moja hatari kabisa, COLLABO moja matata. Lakini pia AKA alitoa ngoma pia na Joh Makini Dombodha. Ngoma ambayo ilifanya vizuri, ilikuwa kali kweli kweli. So alikuwa ni mtu ambaye anasupport watu, au sio? Yeah. Sasa baada ya kuwa amepatwa na umauti, manake kuanzile juzi, jana, leo, unajua zile mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Diamond Platnumz hajazungumza chochote. Joh Makini yeye tayari kashatoa pole kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini Diamond Platnumz bado hajazungumza chochote, hajatoa pole, hajafanya nini, hajafanya nini, yani mwamba yupo kimya. Sasa watu wanajiuliza why. Yakaja akasema mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaposti chochote kuhusiana na msiba huu mzito wa AKA. Na ikumbukwe wawili hawa walishawahi kufanya kazi ya pamoja na ikafanya vizuri sana kipindi cha nyuma. Yakaja akasema kwamba kuposti sio kuguswa jamani, hebu acheni maneno maneno. Yakaja akasema waambieni hawa kwa sababu kwamba kwani kuposti inasaidia nini jamani? Kwa sababu kwamba yani anajikutaga yuko bize huyo. Hivi huu ni msiba wa yeye, hivi huu ni msiba wa yeye kukaa kimya jamani? Yakaja akasema jamani watu, huu ni msiba wa kukaa kimya. Huyu hapa mwingine akaja akasema tuseme nini? Ukweli tu kwanza kwamba tuseme nini? Kwamba tuseme nini? Ukweli tu kwanza, nature ya kifo. Lakini pili ni msanii wa kimataifa, tatu amewahi kufanya kazi naye na tena ikawa hit na hajasema kitu mpaka sasa hivi. Unategemea afe msanii ambaye hata hajafanya naye COLLABO yoyote ndo aguswe? Kibinadamu tu, huu ni msiba. Huu msiba haukuwa wa yeye kukaa kimya hata kidogo. So hii hapa anasema kwamba kuna vitu vitatu ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anatakiwa vizingatie. Kwanza nature kifo, lakini pili ni msanii wa Afrika, lakini tatu amewahi kufanya kazi naye. So nature kifo labda kupigwa risasi na nini, kwa Diamond Platnumz alikuwa anatakiwa aguswe kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kaposti status kwenye WhatsApp yake jamani, kwani hadi aposti Insta shida hamna namba yake. Mngeona jamani ile status ilivyopambwa na macaption ya mshumaa. Yakaja akasema mwisho wetu ni mmoja tu. Yakaja akasema ukiona mtu kakaa kimya huyo ndo kaguswa na msiba. Hebu tafakari ukiona hebu tafakari. Ukiona amekufa alafu mkeo, ukiona umekufa alafu mkeo akaposti msiba wako siku hiyo hiyo, achana naye huyo, sio mke. Sio mke kaka, atakuwa amefurahia sana msiba wako, ndio maana akapata nguvu ya kuposti msiba. Sasa mtu umesha kufa alafu achane naye. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana hatukusema siku hiyo hiyo. Ni siku ngapi toka jamaa amefariki? Anasema wewe hujiulize tu hilo. Najua yes ni ngumu sana, hata mimi nikipata msiba wa mtu wangu wa karibu kama huo ni ngumu sana kupost, lakini huo sio msiba wa mke wake, kwamba huo sio msiba wa mke wake bwana, na hajafa leo. Ndio maana tunashangaa ni siku ngapi zimepita hajaposti. Yapo mwingine akaja akasema bongo bwana wanahisi kuposti ndo kuguswa vipi? Unajuaje kama wanawasiliana na familia? Anasema kwamba kuposti sio big deal. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kwa star it's a big deal. Kwa star it's a big deal. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo akiposti ndio atarudi.
Anasema mtafute habari za maana jamani. Akaja akasema kwamba atakuwa anahusika jamani. Mwingine akaja akasema kwani kuposti ndo kuna umuhimu gani jamani? Akaja akasema kwamba du, kama hakuna umuhimu mbona sasa anaposti vitu? Kwa sababu kwamba kashatoka kwenye zama za uongo na vibweka kwamba unalia huku unajirekodi, kwani akiposti ndo ameumia? Anasema mwingine akaja akasema aposti msiba wakati wenzie wanapika mangoma huko. Akaja akasema kwani si waliposti Wasafi au? Anasema wenzetu we mwenzetu unajua Wasafi ni ya nani? Wasafi ni ya Diamond mzee. Kwa hiyo akiposti Wasafi imeisha hiyo. Kwa sababu kwamba kuposti sio lazima, hata kuguswa pia sio lazima uguswe. Lakini pia hata akiposti tayari mtu kashafariki, hataona chochote wala kusaidia. Vipi kwamba unataka posti ili akuulizishe wewe au vipi? Yakaja akasema kwamba posti sio ibada, kuposti sio ibada. Kwa sababu kwamba Insta imewaweza watu wa udaku, mmekuwa kama yakaja akasema Wasafi washapata, Wasafi washaposti. Kwamba Wasafi washaposti, kwani lazima aposti na yeye jamani? Mwingine pia akaja akasema sasa kwani kuna tatizo gani? Kwani kama hakuposti ndio inamaanisha kwamba hakuguswa au? Kwa sababu kwamba kwa mlitaka aseme nini jamani? Yupo South Africa msibani. Yakaja pia akasema kwamba hiyo ni mitandao tu, kuposti sio kuguswa bro. Kwa sababu kwamba aliposti tayari FB, acheni maneno yenu, mlitaka mposti kwa sababu kwamba acheni upumbavu, Diamond Platnumz asipoposti na kusaidia nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba simu zisinge kuwepo angeposti wapi? Na wala kuposti sio dili jamani. Weka comment yako hapo chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.